Cheza kidogo,
Zungusha kiuno chako. Woo! Baada ya Despacito, Ali Kiba, Ali K for real guys. Ni katika wale ambao watakuwa na perform tarehe 16 December, nikimaanisha Jumamosi hii, Coke 5 Select Concert pande za Leaders Club hapa Dar es Salaam. Ni ile ambayo tunaenda kufunga mwaka kwa shangwe na kelele nyingi sana. I'm sure if you didn't hear this, then I'm sure this is the first time ambao utakuwa unaitambua. T-Bar 360 pamoja na She Me Vanilla Dama Queen of Five Select, tutakuwa tuna run that show na wasanii wengi kibao, so fanya kusikilizia fulani hivi this event. Muda ni ule ushatambulika kuanzia saa 4 mpaka baadaye sana, so wanafunzi wote wa Dar es Salaam pamoja na mikoani mnaruhusiwa kuja sana. It's a free event, yani ni bure, tulishawalipia. Njoo tutoe stress za kukaa shule kuanzia Januari mpaka Disemba, you know what I mean, zile nini nini nini. Alafu event gani ya wanafunzi mnawalipisha? No, hii ni bure, ni wewe tu kuja na ndugu zako kibao and we have fun and party mpaka pale baadaye. Guys, inaitwa Crazy Tuesday ya Five Select. Niko mwenyewe kwa this week kama Tibo alivyosema jana, kwa sababu yuko likizo fupi, lakini of course Jumamosi lazima atakuwepo na mtakuwa mnamsikiliza pia akiwa anafanya promotion kwenye radio zetu East Africa Radio na vitu kaa hizo. So chembe topic yetu ni aina gani ya gari unapenda sana kuiendesha na unatamani ungekuwa nayo? Lamborghini, Mercedes Benz, sijui nini sijui nini. I wish yani ungekuwa na yale magari fulani hivi ambayo unaonaga kwenye movies tu, yale kwenye Fast and Furious. I want to know ni gari gani ambayo ungependa wewe uliendeshe na sababu zako ni zipi. Then ikifungua safe, kuna magrupu fulani tu ambayo lazima wewe uyapo ukuwepo nayo kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. So nitafungua safe baadaye na points 5 zitakuwa zinakuhusu, so stay tuned. Alafu this time, yep, niko na Barnaba by the way. Barnaba pamoja na Rosa Ree watakuja kukuelezea mpango mzima, kwa sababu hao ni katika wale artists ambao watakuwa wanapanda na kutumbuiza na ku have fun na ku show love kwenye event ya siku ya tarehe 16 December. If you didn't know, maybe ukisikiliza side yao kwamba wamejipanga pangaje kwa ajili ya kuperform this day, maybe unaweza kuielewa zaidi. And by the way, sikiliza kwa makini. Event tarehe 16 December, right? Jumamosi. Kiingilio ni bure pande za Leaders Club. Baadaye nitaruhusu simu kutoka kwenu nyewe mafans, alafu nitakuwa natoa tickets za VIP. Kiingilio ni bure ndio, lakini nitakuwa nakupa wewe special VIP gold pass ambayo itakuruhusu wewe unakuwa backstage tu pamoja na sisi na wasanii wote 10 na ushe. Kwa hiyo utakuwa unaweza kupiga nao picha, unaweza kuomba hata namba zao za simu. Who knows, unaweza kuwa unapiga nao story, unajua, utakuwa unakula nao chakula kimoja, yani utapata ile treatment kama ya mastaa. So fanya kusikiliza, alafu maswali nitakuwa nayauliza ni marahisi sana. Namba ya simu itakuwa na display baadaye, so tutapokea simu, then nitakuwa natoa my two special gold tickets kwa ajili yenu ambao mtakuwa mnapiga simu baadaye. Hii ni kwa ajili yangu watu wote wa Dar es Salaam na mikoa mingine mnaruhusiwa kuja kwa sababu this is for us and this is how we do it. Maua Sama is up next. Open the show. Pia guys, siku ya Jumamosi kwa sababu ni event yenu wanafunzi na vitu kama hivyo, tunawapa opportunity kwa nyie kuandaa vipaji vyenu tofauti tofauti. Kama wewe ni nyie ni dancers, mna kundi lenu la kudance ama mnaimba, mnachana kama akina Rosa Ree, unajua mtapata opportunity ya kuja on stage. Imagine utapanda stage moja na wakina Ali Kiba, wakina Rosa Ree, wakina Barnaba Boy na wasanii wengine wote, alafu utaonyesha kipaji chako na itakuwa ni bure. Hatuta charge kwa mtu atakayepanda kule on stage. So andaa kikundi chako, andaa talent yako yoyote ulionayo, alafu hiyo siku tutafanya kukupandisha pale on stage, alafu tutajua yani kila mtu atakuja kuona kipaji chako. I'm just trying to imagine wale ladies ambao wana rap. Rosa Ree, how does it feel like? Imagine labda ukaona kipaji cha wanafunzi wa kike wakiwa na rap.
It's kwanza kabisa yani it's crazy kwa sababu mimi the first time nilivyopanda on stage nilisahau maneno yote. Seriously, 5,000 people wanakuangalia. 5,000 times 2 ni macho mangapi?
Ukasahau. Oh my God.
Exactly. Ni macho 10,000. Kwa hiyo literally I forgot every line. Na gladly nilikuwa na Anaril na Aika, so wakanisaidia kunipush na kunipa confidence, lakini ningekuwa mwenyewe yani ningekuwa ndo nimetoa boko.
Oh no. Sasa kwa mwanafunzi ambaye hajawahi perform before unamwambia?
So mimi naweza nikamwambia whether or not unakuwa nervous, you have to perform.
Yeah.
Whether or not unasikia kama you are afraid, you have to perform, kwa sababu Ile ile crowd unatakiwa uiview kama ulivyokuwa bafuni. Kama ukirap ukiwa bafuni, kama ukiimba ukiwa bafuni, just close your eyes and do it because it's inside you. Yani ipo ndani, kwa hiyo just let it out. Yeah.
I just hope haitatokea kwamba mtu atapanda afu atasahau mistari tena.
Hamna
But in case ikitokea, we'll be there.
nafasi.
Mimi nitakuwa pale kumback up hata kama sijui alitakiwa imbe nini.
Maybe you ukipanda ukaamua kuimba utasahau.
Mi
Labda wewe.
niimbe nisahau jamani. Wewe unakunipa dongo mimi wewe.
No, lakini ni kukumbuka tu. Ni kukumbuka tu.
Speaking of, yes, Barnaba, una studio vipi?
Yes.
Kukuta artist pale mwanafunzi anaimba vizuri balaa. Unaweza ukatoa labda zawadi kumsainisha au kumfanya recording wimbo.
Lazima ni of course pia naenda kudonate kuangalia hicho kitu pia.
Yes.
Na unajua mimi pia plan yangu kubwa mwakani ni kwanza ku lebo yangu bado ni changa. Na hata mwaka huu pia nilisema nita introduce wasanii, lakini imekuwa ni mgumu kidogo. Amebaki Mula tu nikiwa na mwannounce na mwannounce tu, lakini sijai kumtoa.
Yeah.
Kwa mwakani ndio atakuwa msanii wa kwanza, lakini pia nahitaji kuanza kuchukua chapa zingine na in fact mimi watasema wananitazama, lakini mimi nimesema nahitaji wasanii wa kike sana.
Yeye kumtoa.
Na nahitaji wasanii wa kike watatu tu.
Wa kike. Okay.
Kwa fursa zangu ziko tatu, imbeni, pambaneni, lakini natafuta wasanii wa kike watatu tu.
Watatu tu.
Kwa wa kiume atakuwa Mula peke yake.
Kwa nini wa kike tu, Barnaba?
Na sababu za msingi sana, wanaume tuko wengi sana.
Barnaba.
Maua, ni maua kwenye studio pale.
Ni maua, alafu pia
Ni maua.
Maua kwenye studio.
lakini pia why nimeamua kufanya hivyo, mimi ni mwandishi na mara nyingi nyimbo zangu zina match kwa mabinti.
Aha. Yeah.
Of course hata kwa wanaume, lakini nimeamua kwanza kuja tofauti kidogo. I'm sure mtu kama Diamond ameshatusaidia, wanaume tunao wengi na really the industry inaendelea
Na pia unaonekana kusaidia wasanii wa kike kama Lulu Diva, Amber Lulu, na wanaonekana wanatoa hit song.
na in fact character yangu iko vizuri kwa mabinti, mkono wangu ukiingia kwa mabinti mara nyingi wanafanya vizuri, kwa hiyo inakuwa balaa.
Noma sana. Noma. I'm telling you, it's crazy.
Kwa hiyo na
Ladies,
Mimi mwenyewe nakuja Barnaba.
nafikiri itakuwa biashara nafikiri karibu karibu as
unakuja
Nakuja.
soon as possible pia.
atie mkono wake kidogo.
Na nafikiri pia itakuwa ni system mpya ya biashara ya muziki kwenye hiyo lebo yangu pia.
Yes. Opportunity guys. Kwa hiyo Barnaba anatafuta wasanii wa kike watatu tu.
Tu.
So imbeni, mbinuke, mfanyaje? Anatafuta watatu tu kwa ajili ya lebo yake na studio tayari anayo na vitu kama hivyo. So nifungulie safe this time, lakini kabla hujafungua kumbuka Pindua Pindua ndo bando ambalo lazima ujiunge this time kupitia mtandao wa Vodacom. Kama bado hujajiunga utakuwa na feli sana, kwa sababu imagine unapata WhatsApp ya bure, unapata Facebook ya bure ambayo inakuruhusu wewe chat na mimi live kupitia Facebook yetu ambayo ni facebook.com/tv.tv, na pia SMS unakuta ni za kawaida. Imagine unapata vitu vyote hivyo vya bure, alafu unaamua hiyo unit yako utazitumiaje, either kwenye bando yako ya kuingia YouTube ama kuangalia movies online na vitu kama hivyo. Tumia Vodacom this time ili uweze kuenjoy Pindua Pindua. Nifungulie safe. Yeah. Namwambia Rosa Ree anafanya nisilale kwa sababu I'm thinking atavaaje on that show.
Alafu unanifanya nijisikie
It's gonna be crazy. Usikie sasa motisha.
sababu I don't know what I'm wearing.
Ile motisha kwa sababu najua hajajua atavaa nini this time, lakini tutajua hiyo siku, tutajua kwa sababu hajawahi kufeli na anajua kupendeza sana.
I'm sure it's gonna be good. Sana probably.
Woo, okay. Makundi ambayo lazima wewe unajiunga kwenye mitandao ya kijamii ni makundi ya masomo. This is shauri ambayo nakupa wewe. Mchongo wangu nakwambia makundi gani ya kujiunga kwenye social media, WhatsApp group, Facebook group, Insta zile DM zile kwenye makundi yale. Fanya masomo sana. Group lingine ambalo lazima ujiunge ni za updates. Updates kwamba rais amesemaje leo, Magufuli amefanya hiki, Paul Makonda amefanya kile, yani zile updates za wasanii wamefanya hiki, sijui nani kaoa this time, zile updates zile lazima uwe nazo, maana kama kijana kama hujui kitu gani kimeendelea in town utakuwa unafeli sana. Kingine pia ni fun videos zile, unajua kuna group una uhakika lazima utakutumia zile funny clips zile, utacheka au utatuma kwenye WhatsApp status yako na vitu kama hivyo, so it's good thing pia. Alafu kingine ni kwamba friends, kutengeneza new friends. Mimi mwenyewe kuna makundi huoga nikiingia just get to meet new friends and I'm like, oh okay, nimeongeza ma friends wawili au watatu today. Na cha mwisho pia ni kama fan pages kwa ajili ya kuonesha love yako, kama ni kwenye mpira, kama ni kwenye games zozote ambazo mnakuwa unasema mimi ni fan page wa Barcelona, mimi ni fan page, mimi ninataka kufungua fan page kwa ajili ya team yote ya Man United. That's where you can actually make a group. So makundi ambayo yanapoteza bando tu bure na vitu kama hivyo. Huo muda tu na tunapoteza kuchaji simu kisa makundi yenu wanachat tu vitu ambavyo havieleweki. Ukifungua message ina message za 1000 na kuendelea.
Huo muda hatuna.
It's not good. Kama nilivyokuambia mwanzoni, it's okay kama hauna kitambulisho, wewe ni mwanafunzi lakini una kitambulisho, unaruhusiwa kuja. Events ni bure, unapata Coca-Cola yako bure, unakunywa Coca-Cola yako bure mwanzo mpaka mwisho. And there's a possibility pia inaweza kukupa usafiri ngoja wa kuchukua kuanzia kituoni kwako Mpaka pale kwenye event. Sasa sijui unasubiri nini? Yaani imagine all that. Na pia Barnaba anaweza kasainisha watu watatu wa kike ambao watapata bahati ya kufanya vizuri.
Yani pap nachukua tu pale.
Pat right there. Umeona Barnaba?
Kabisa.
Vitu kama hivyo. Oya, tuende kwenye short break, tukirudi. You know it.
5.
Select.
Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Moyo wangu tembea na yule, yeah, na yule ndo nampendaga. Macho yangu mtazame yule, mtazame yule, hey. Namwamini sana. Mambo vipi, naitwa Ruby. Tarehe 16 nitakuwepo kwenye Coke 5 Select Concert itakayofanyika Leaders. Tell your neighbor not to miss this, okay? Mwah, mwah.
Shida inakuja mkiniona naye mnanunaye. Mambo vipi, naitwa Gigi Mani, Gigi Maela, Gigi Papa. Nampa, nampa, nampa papa. Wiki hii tarehe 16 mwezi wa 12 tunakutana sehemu moja tu, Leaders Club, kwenye Coke 5 Select Concert. Kama mnavyojua mama yenu sina shombovu. My handsome boy, my beautiful girls, tukutane pale, nitawapa show kali. You know.
5.
Select.
Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Welcome back in the building, guys, and this is the time ambayo nilikuwa nakwambia kwamba I'll pokea simu from you guys from nyumbani. You guys call me now. Kuna namba zitakuwa zina display on your screen this time and you call me. Call me now now on your phone. Alafu niambie what's happening, what's going down, unatoka wapi, and nitakuuliza swali langu moja tu. Leo nitatoa tickets mbili, gold tickets VIP, ambazo za kufanya wewe upige picha na kupiga story kabisa, yani una sit meza moja. Atakapokaa Rosa Ree unaambia, "Oya mam, sogea tukae wote, then tell me what's happening." Unajua tupige selfie, unampa yeye simu kabisa, unaambia wewe ndio ushike, alafu tupige selfie and stuff like that. Pindua pindua na bado ambayo inakuruhusu wewe kujitamba hapa town, kwa sababu inakupa vifurushi ambavyo vina ofa nyingi za bure within it, kwamba Facebook ni bure, WhatsApp ni bure, pamoja SMS pia ni za bure, kwamba unapewa units, wewe unaamua unazitumiaje, utaamua kupiga simu, utaamua kufanya nini, uamuzi unakuwa ni kwako kupitia mtandao wa Vodacom. And of course pia Tatu Mzuka unakwambia 500 yako tu inaweza kubadilisha maisha yako every single lisali moja. Yaani namba zako tatu ukibet 1 2 3 4 5 6, ukimalizana na EATV, alafu na bet kwenye pitia namba ya Tatu Mzuka ambayo ni 555 111. Hehe. From there kila baada ya saa moja unaambiwa, "Oya, umeshinda namba zako tatu, unashinda mara 200 ya pesa ambayo utakuwa unabetia nayo, au umeshinda namba zako mbili za bahati," then unajaribu tena, alafu Jumapili unaweza ukapigiwa simu hii moja tu kutoka Tatu Mzuka, alafu unakwambia imebadilisha maisha yako kabisa. Fanya kuchaji simu yako kwa sababu you never know, anytime soon maisha yako yanaweza kubadilika. So Rosa Ree, I know this time hauko the industry right now.
Yes. Yeah.
Na leo ni birthday na Real na pia na mtoto wake mpya. Ulipata opportunity ya kwenda kumsalimia mtoto wake?
Sadly no, kwa sababu I've been up and down kidogo.
Yeah.
Yeah, lakini yote yanawezekana.
Good blood au mko vizuri?
Definitely. Yeah, kabisa.
Bado ni familia.
Definitely.
Yeah.
Yeah.
So mwambie basi happy birthday na Real.
Happy birthday, my nigga.
Yeah, birthday. Na pia nimeona kwamba mtoto wako alikuwa anaimba nyimbo yako, unajua.
Yeah, Steve.
So Steve ni number fan wako, yani number one fan wa kwako Barnaba.
Sana ni too much. In fact, mi familia yangu nzima ni fan wangu sana kabisa.
Ni fan number one. How does it feel? Ni kwamba alikuwa anakaa studio sana na wewe mpaka akakariri lyrics.
It shocked me. Mimi mwenyewe nilikuwa shocked. Sijai kumuona mwanangu ananiogopa sana, huwa haimbi.
Yeah.
Sio tu nyimbo zangu, hata nyimbo za kawaida aimbagi mbele yangu.
Yeah.
Ananiogopa sana. Na anajua kama baba hapendi hizo mambo kuniona kwa huwa haimbi. He's too innocent, lakini nimekuwa surprise kikweli. Na I don't know, maybe kwa sababu alihusika kwenye ile video ndani amejaribu kuclaim wimbo.
No. I mean, oh.
Sijajua imekuwa touch
Labda anafuata nyayo.
Anafuata nyayo hivi, ikitokea pia akawa na kipaji
maybe aniambie,
Fuata nyayo.
kikubwa kuliko babake pia inakuwaje?
lakini nafikiri kwa sababu mara nyingi anakaa na mama yake, waweza kuwa anaimbiana huko.
Yeah.
Na unajua Steve kama ulimwona alikuwa na pad, kwa alikuwa anasoma huko akisikiliza Kwa hiyo imenishtua.
Yeah, anashika na pad yake. Yeah.
Lakini nimefurahi, I'm really glad, nimefurahi sana.
Baada ya kushtuka tunafanyaje? Tunaingia naye studio au?
No, I can't.
Maana Jay-Z aliingiza sauti za mtoto wake and who knows
No, I
Hata
this time.
can't.
mtoto wa DJ Khaled ni producer.
DJ Khaled pia ni producer mkubwa.
I can't.
Inawezekana pia Steve akawa mkubwa kama wewe.
You know, no, I can't. The problem is mimi sitaki kumpangia, sitaki kumdecide lazima
Oh.
Yeah.
yani sitaki kumdecide mwanangu kwenye njia ambayo nipo kwa sababu because amefanya au kwa sababu nafanya. Ninachohitaji ni kumwona mwanangu tu anakuwa mkubwa na mwenye thamani kwenye kizazi kitakachomfuatia. Akiwa mbunge sawa ataiongoza nchi, akiwa dokta atatibu watu, akiwa rubani atarusha watu, lakini future ni mkubwa.
Okay, ukisubiri hapo po Dominic na simu kutoka kwa Dominic kutoka Tabora amesema hata kama yuko Tabora atakuja.
Yeah.
Mambo vipi Dominic?
Safi, tumiaje?
Safi. Mimi nakuuliza tu event ni lini, itafanyika wapi na mahost wawili wakubwa watakuwa ni wakina nani? Dominic. Hello? Okay. Anyway, tunaendelea kupokea simu so don't worry. Ila inabidi ujitahidi sana kupata simu online kwa sababu muda wenyewe ndio huu unakaribia kwenda na tiketi zangu mbili za gold ambazo zitakuruhusu wewe ukae backstage pamoja na wasanii.
Sure.
Event ndio ni bure lakini utapata hiyo special nani kwa ajili ya kuwa the backstage. So Rosa Ree, do do do.
Yeah.
It's all about money, money, money. Hongera because it's a big new song.
That's the shit.
Watu wameipokea vizuri.
Asante sana. Sana sana.
Unadhani ni kwa nini? Kwamba umeimba kilichoko mtaani kabisa ndio maana watu wamekipokea, ama ni kwa sababu tumeshampenda Rosa Ree, so hata akiimba chochote lazima tumnani?
Okay. No. To be honest, watu hawadanganyiki.
Yeah.
Ukifanya kitu kibaya umefanya kitu kibaya. Ukifanya kizuri umefanya kizuri.
Yeah.
Alafu I'm glad tuko kwenye society ambayo sio waongo. Watu hawawi fan wa mtu just because.
Kabisa.
Lazima uhustle, lazima utoe kitu kizuri ili wakipende.
Sure. Truly. True.
Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba wamepokea vile. It's a big thing to me na ina maana kubwa sana kwangu, inamaanisha kwamba nakubalika kwetu. Hamna kitu kikubwa kama hicho.
Kama hicho, yeah, true.
So it's a big deal to me.
So tunamaliza mwaka na ngoma nyingine au tunaiachia hii hapa kwanza?
I'm grateful. No, tunaachia do kidogo kwanza.
Dough. It's all about dough.
Yeah. Yeah.
Hivi nikikuuliza labda net worth ya Rosa Ree ni shilingi ngapi, unaweza ukatujibu?
Hey, I got a lot of money.
Yeah. More than.
Kwa sababu hata zile ambazo naziwaza kuzipata pia ni zangu. So I got a lot of money.
Yeah, okay.
Yeah.
Dominic naona amerudi kutoka Tabora. Dominic, swali langu ni lile lile kwamba events ni lini, itafanyika wapi na mahost wakubwa wawili, ma MC wakubwa wawili watakuwa ni nani na nani? Au Dominic nimpe tu zawadi maana kutoka Tabora mwenzangu.
Tutampa. Tupiga tu.
Kidogo arudie swali.
Hello?
Tutampa Dominic.
Hello?
Dominic, swali langu ni lile lile kwamba events ni lini, ni wapi na mahost wawili wakubwa watakuwa ni akina nani na nani? Au Dominic kishasikia zawadi atapewa, kwa hiyo.
Dominic basi. Tutakupa.
Anyway, Dominic, nitakupa zawadi kwa sababu umesema utakuja. Tutachukua namba yako ya simu, tutaenda kwenye short break, lakini ukipiga simu siku nyingine jaribu kutumia simu yako kusikiliza na sio TV kwa sababu ya mitambo na vitu kama hivyo. Tuende kwenye short break kwa sababu pindua pindua inanifanya mimi niringe kwa sababu nina Facebook ya bure, WhatsApp ya bure pamoja na SMS za bure kwa kutumia tu Vodacom. Yaani buku pia inaweza ikanipa units zangu 100 na inafanya mimi natamba every single day. Let's go for the short break guys, we'll be right back.
5.
Select.
Crazy Tuesday.
Crazy Tuesday.
Excuse me, can I talk to you, sugar? Mikono unavyocheza toka muda. Turn up your skinny girl, your pretty girl, turn up. Ah boy, bwana ni yule boy Gaddafi one more time, country boy, country wheezy baby. It's official. Jumamosi tarehe 16 pale Leaders Club kwenye Coke 5 Select nitakuwepo yule boy Gaddafi. Yeah, what's up?
Kibaba. Ima the boy on the beat. Class. Baba Bay. Hula. Radadam.
Nilimpenda miaka 9, penzi la miezi 6 likakatiza upendo. Ayana komando na moyo
Barnaba though, yo, yo, yo. Shikamoo Barnaba. Ooh, yes.
Naba Mwanga.
I know, right? I'm sure tunasubiria tukiimba ukiperform nyimbo on stage nione watu mikono juu, wengine
Yeah, kabisa. Kabisa. Kabisa, yani.
Crazy, yeah.
wakiwa wanaguswa na kulia, I don't know, and stuff like that. Wewe unajua bongo unasikia wewe. Unajua ku relate direct unajua, especially ukiimba nyimbo
Sure. Yeah, nyimbo pia inagusa.
Yeah.
Kuna watu wanaweza wakalia kweli.
inagusa. Yes, mimi mwenyewe nitalia hata kama ningekuta mna mtu analia, I'll cry.
Why? Why ulie?
'Cause inagusa afu the way unavyoimba, yani umeimba kwa feelings nyingi sana.
Yeah, kweli.
Ulirekodi kwa muda gani?
Na hii nyimbo ni muda mrefu kidogo, lakini sio muda mrefu sana.
Eh.
Ni muda mrefu lakini haikuwa hivyo sana, lakini nikaja nilivyokuja kugundua kama ni nzuri, nikarudi kuimodify sasa iwe nzuri zaidi. Na katikati hapa tulipita kipindi fulani ambacho watu wengi walikuwa wamepitia mambo kama ambayo ninaimba. Kwa nikaona in fact kabisa inaendana na kile kipindi na kwenye theme ambayo ilikuwa hapa katikati.
No.
Kwa hiyo niliona inafaa sana.
Yeah, true. Okay. Yeah, Zahara kutoka Dar es Salaam. Mambo vipi? And swali langu ni moja tu. Nitajie wasanii watano ambao watakuwepo kwenye event ya Jumamosi tarehe 16.
Atakuwepo Alikiba, atakuwepo Barnaba,
Okay. Aha.
Classic.
atakuwepo atakuwepo Rosa Ree.
Aha. Barnaba. Zahara ameishia hapo. Ila fresh, umejitahidi. Ilibidi ataje wale wakubwa watatu kwanza, alafu wengine inabidi. Zahara, usijali, umepata zawadi kwa sababu it's your lucky day na kwanza tumeanza na list ni kubwa sana.
Sure.
Tuna Barnaba, tuna Ali Kiba, tuna Rosa Ree, tuna Gigy Money, tuna Country Boy, tuna Young Dee, tuna Maua Sama, tuna Msami, tuna Chin Bees.
Sami.
Oh my God, na list bado inaendelea kwenda on and on pamoja na Ruby. Jumamosi tarehe 16 Disemba guys, Barnaba Boy pamoja na Rosa Ree kuja kwa ajili ya kukupa kionjo na kukumbusha kwamba usikose, na itakuwa ni free event, nikimaanisha bure kabisa.
Sure.
Kama una kitambulisho usijali, wewe njoo tu, we got you like we got you. Una talent yako iandae, kwa sababu hiyo siku itakuwa ni ya kwako wewe kushow love na kuonesha, kwa sababu wasanii watatu wa kike maybe wanaweza kupata nafasi ya kusainiwa na Barnaba Classic, na ameshasema kwenye masuala ya watoto wa kike kutia mkono hapo lazima, and it's so good.
Sure. Yeah, master, probably. Probably.
Aya, naitwa Vanilla Dama, alikuwa anaitwa Rosa Ree pamoja na Barnaba.
Classic.
Tukutane kesho na Mark the Day tarehe 16 babu, it's going down. Hii hapa itakuwa live.
Down.
Boom.
Booyah!
Down, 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 down. Lufa. Hey, yo, Lufa. Tuwaue. Uh-huh. Ra. Cheche za moto kwenye mic. Sio game ya kitoto, roll dice.